Iringa, mpo tayari kusikia jina la msanii wa Simba Day? Mabibi na mabwana, au mnaruhusiwa vile vile kuhisi, unadhani nani atakuwa msanii mkubwa wa Simba Day? Nani? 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 Nimefurahi mmekosea, maana mngepatia ingekuwa hakuna maana ya sisi kuwa hapa. Raha ya tangazo liwe na mshtuko ndani yake. DJ jiandae, nikisha taja jina unaachia wimbo wake huyo mtu. Sasa sijui utajiandaa na nini. Sasa kuna waganga hapa tuko nao. Ndugu zangu wana Simba, kwa kutambua ukubwa wa tamasha letu ndo naenda kumtaja hivyo, kuweni makini. Kwa kutambua ukubwa wa tamasha letu, kwa kutambua hadhi na ubora wa tamasha letu, safari hii tumemleta kwenu msanii ambaye hajawahi kuimba kwenye tamasha la Simba Day, lakini ndio msanii ambaye kwa hivi sasa Tanzania, na sio Tanzania peke yake, Afrika Mashariki yote anafanya vizuri kweli kweli. Lakini kama haitoshi, ni mwana Simba mwenzetu kindakindaki. Mabibi na mabwana kutoka Mafinga, namtangaza kwenu msanii Mbosso. Ubaya, ubaya. Sijaisikia ile yenyewe yenyewe kabisa, naitaka ile ya nguvu kabisa. Si mmesha kunywa supu ya mbwa, kwa hiyo mna nguvu za kutosha. Mie tangu nimefika hapa jana nikasema acha tu nile kuku, maana Wahehe hamwaminiki, mnaweza mkanichanganyia. Kwa ni mwendo wa kuku tu hapa mpaka naondoka, sababu kuku hawezi kufanana na kitoweo chenu. Ubaya, hiyo ndo wenyewe sasa. Twende ya mwisho. Ubaya, Simba, Simba, wana Simba, wana Simba. Asanteni sana, asanteni sana Iringa, asanteni sana Mafinga, asanteni sana Mufindi, asanteni wana Simba wote kwa mwitikio, asanteni kwa kuja, asanteni kwa kufanikisha jambo hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, ndugu Harub, tunao furaha kubwa hii leo, sherehe yetu ya uzinduzi wa wiki ya Simba imepata baraka ya ujio wako. Tunashukuru sana kwa niaba ya wanasimba wote ambao wamefika hapa, wanayo furaha kubwa kweli kweli kukushuhudia wewe na kukuona wewe ukitia baraka kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba hapa Mafinga. Kwa kipekee kabisa Mshukuru na nimpongeze mwenyekiti wa Simba Mafinga ambaye amefanya kazi kubwa yeye kwa kushirikiana na viongozi wenzake wa Simba Mafinga na kufanikisha jambo hili. Mwenyekiti pamoja na makamu wako na viongozi wote wa Simba Mafinga, naomba msimame na mwapungie mkono wana Simba ambao wako hapa katika uwanja wa Wambi. Jambo lolote ili liweze kufanikiwa lazima kuwe na viongozi thabiti, lazima kuwe na wasimamizi imara, ndio jambo hilo linafanikiwa. Viongozi hawa wa Simba Mafinga wamekuwa thabiti, wamekuwa imara, wamekuwa pambanaji, na ndio maana hii leo tumekuwa na uzinduzi wa kihistoria ambao haujawahi kutokea, hii ikiwa ni Simba Day ya 17.
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. We natumia pesa yangu, niacheni jamaa, natumia pesa yangu, natumia pesa yangu. We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Natumia pesa yangu, niacheni jamaa, natumia pesa yangu. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Lakini awali ya yote nianze kuwashukuru wanasimba kutoka matawi mbalimbali ambao tumetoka nao Dar es Salaam kuja mpaka hapa Mafinga kuja kwenye shughuli hii. Lakini hapa wako viongozi na yako matawi mbalimbali ambayo wamekuja. Kwa heshima na taadhima, naomba niwatambue uwepo wa matawi yote ambayo yamefika katika shughuli hii ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Wa kwanza ni wenyewe tawi la Mafinga, niseme asanteni sana kwa maandalizi bora na kulifanya jambo letu kuwa na hadhi ya kitaifa. Lakini vile vile tuko na matawi kutoka Mbeya, popote pale ambapo mpo, niseme asanteni sana. Sio karibu kutoka Mbeya kuja hapa, zaidi ya kilomita 280, lakini mmefunga safari mmekuja hapa. Niseme hayo ni mapenzi na Simba yenu. Kutoka Njombe vile vile wapo wanasimba wamekuja hapa kuja kuhanikiza jambo hili, niseme asanteni sana. Kutoka Songea wanasimba wenzetu na wenyewe wametoka nyumbani kwao Songea, wamekuja hapa kuja kuhanikiza sherehe hii ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Majirani zetu Makambako na wenyewe wako hapa, na wenyewe wamekuja kwenye zoezi la uzinduzi.